Sasa leo ni ndoa. Last week nilisema ni kumebaki 2 weeks, lakini leo ndo siku yetu ya mwisho ya kipindi hichi cha ndoa. Hatutasonga mbele, tunajifunza leo ndo final. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kabisa kwa kuanza salama na kufika saa hii salama, ili kipindi hichi cha mwisho kimeisha kabisa. Leo ni ndoa pati yake ya 4 ambayo imefika mwisho leo. Next week tutakuwa na mipangilio mingine, itakuwa itabidi sasa Dadule ujiandae sasa kwa kutafsiri, ila utapewa trial of 1 month ujifunze utakavyoendelea kwa mwezi nzima, ili tuone tutaishia wapi. Basi tufungue vitabu vyetu katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 18. Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mambo ya Walawi 18 mstari wa kwanza hadi 10 hadi 5. Anasema hivi, nasoma hapa. Tunasoma Mambo ya Walawi mstari wa sura ya 18 mstari wa kwanza hadi 5, anatuambia hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli uwaambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliyokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msiende katika amri zao hao. Mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu, ili mwenende katika hizo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua Mungu ni Mungu mwenye nyakati. Mungu anapofanya mambo yake anafanya kulingana nyakati, wakati fulani. Alipoanza kuleta ukombozi duniani katika dunia ya Nuhu, Mungu alileta messenger anayeitwa nani? Nuhu. Nuhu akahubiri, akaambia watu, tokeni katika dunia hii, acheni mambo ya kidunia, muje tujenge nini? Safina. Kwa maana Mungu anasema hivi, kutanyesha mvua na hii mvua itamuua kila yeyote ambaye hataweza kukaa ama kujenga hii safina. Nuhu akahubiri ujumbe wa safina kwa muda wa miaka 120, anawafundisha watu, lakini watu wanadharau Nuhu. Ewe Nuhu, kazeka kapara, kazeka hivi, kazeka kamaskini. Nuhu anawaambia ujumbe kutoka mbinguni kama messenger wa Mungu, kama mjumbe wa Mungu. Jamani, tujenge ni safina, tokeni katika mambo ya kidunia. Mungu amekasirika, tujenge safina. Ujumbe wa Nuhu ukasikika katika masikio ya watu, lakini watu wakafanya nini? Wakapingana na Nuhu. Lakini siku ile ambayo Mungu alikusudia sasa nanyesha mvua, ilinyesha, na yeyote aliyekataa ujumbe wa kujenga safina ili waokolewe kwa hiyo walikufa. Baada ya hapo Mungu akaanza hadithi nyingine. Akaanza wanadamu na akaanza dunia na Nuhu, yani maana walipona waliokolewa pale watu 8 tu. Akaanza Nuhu na familia yake, watu akaanza kuongezeka. Baada ya watu kuongezeka, Mungu tena akaleta mjumbe Musa. Alileta ujumbe mwingine anayeitwa Elia. Tutaongelea Musa baadaye. Elia alipokuja naye ujumbe wa Elia, akaja na ujumbe wa kwamba acheni mapango, Yaani anapingana na Yezebeli. Eliya. Ujumbe wake wa pili kupingana na manabii wa uongo, manabii wa Ahabu. Ndio ujumbe, yani jumbe zinakuja kulingana nyakati. Wa Eliya kupingana na mapambo yote ya Yezebeli, aina yote ya kiburi ya mwanamke Eliya alipinga. Aina yote ya mafundisho mahongo ya uongo Eliya alikataa manabii wa uongo. Lakini tunarudi kwa Musa. Wana wa Israeli wakaenda utumwani. Mungu akamwandaa Musa, akaishi katika nani? Katika nyumba ya Farao. Akasomeshwa elimu ya hali ya juu, akajua kupigana vita, akawa anaandaliwa yeye ndo atakayekuwa mfalme baada ya huyu Farao anayetawala. Wakati wa Mungu ulipotimia, alimuondoa Musa na kumpeleka jangwani, akamrudisha sasa, nenda ukafanye nini? Ukawaokoe wana wa Israeli kutoka Misri. Alipowachukua kutoka Misri, huyu Musa ambaye ni mjumbe, ni messenger, akafika nao jangwani, Mungu akaanza kumwambia Musa, Musa, nilishawatoa hawa katika nyumba ya Farao, nyumba ya utumwa ambako walipigwa fimbo, ambako waliabudu na kufanya mambo yasiyofaa. Sasa mimi kama Mungu nataka uongee na hao wana wa Israeli, uambie mimi ndiye nani? Ndiye Mungu, ndiye Bwana Mungu wenu. Yaani tofauti na mwingine, tofauti nami mimi hakuna. Mungu tuliye naye ni nani? Ni Yehova. Nyingine ni Jehova Jireh, nyingine ni Yahweh, nyingine ni Niko ambaye ni final name ambaye ni Jesus Christ wa Nazareth. Akamwambia, uwaambie wana wa Israeli. Kwa nini Mungu aliwaambia Musa anene na wana wa Israeli, awaambie mimi ndiye Mungu? Mungu aliona matendo waliokuwa wanayatenda nchini Misri. Katika Misri wana wa Israeli waliabudu sanamu. Katika Misri wana wa Israeli walikula chakula kilichowekewa matambiko kwa mashetani. Katika Misri wana wa Israeli walifanya matendo ya kiungu kiungu, ya kisanamu sanamu. Mungu akasema siwezi kaendelea na hii tabia. Ni lazima uambie. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na hiyo hali ya kuabudu masanamu. Hawajue Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, hawamjui. Walipotolewa wakiingia jangwani, wakafanya nini? Wakaunda ndama. Wakati Musa anaenda kuongea na nani? Na Mungu wao kule chini, Haruni naye akawa kiongozi feki, wakaandaa ndama, eti huyu ndio Mungu wetu aliyetutoa Misri, njooni tucheze. Wakacheza, wakafanya michezo ya uchi, wakapaka densi, wakatoa matambiko kwa Mungu huyu. Aliporudi Mungu Musa, waliokataa neno la Musa wote wakafa jangwani. Hawakufa wote, walikufa. Mjumbe anapotumwa kuleta message, Mungu analeta ili kuokoa watu wake. Na unapokataa message ya mjumbe, nataka nikwambie utakufa na utaenda kuzimu. Waliocheza na Musa jangwani leo wanalia kuzimu. Waliocheza na Musa kukataa ujumbe wa Musa leo wanalia kuzimu. Mungu akamwambia, waambie hao matendo yale walioyatenda kule nchi ya Misri, mimi kama Bwana Mungu wao sitaki wayatende hayo. Na kule ninapowapeleka kuna taifa zingine zimeshanajisika, wanaabudu masanamu, wanatoa watoto wao kwa kafara kwa mashetani, wanafanya gay, lesbian huko, matendo wanayoyatenda huko. Sitaki wayatende hayo, ili wapate kuishi wazishike amri zangu. Kwa hiyo wakizishika wataishi vizuri katika nchi ile ambayo mimi nawapelekea. Hatuna Mungu mwingine, tuko na nani? Na Yesu Kristo ndiye Mungu wetu. Angalia, watu wengi wanafanya nini? Tunaona masoko, mtu anaweza akasema mimi nataka nianze business katika soko, hatuende mbali Australia hapa, nataka nianze business. Anafungua kampuni ya kutengeneza Mungu. Sababu naona mnauzisha Mungu katika masoko humu. Amu waoni wa Mungu wanauzishwa. Wengine mfinyanzi anasema business yangu ni kutengeneza Mungu. Utafanya nini ili Mungu aonekane? Nitachanga dhahabu, simenti, silver, hiki na kile, Mungu ataonekana, watu watanunua. Mwingine anafungua soko, duka, nitakuwa nauzisha Mungu hapa.
Wanakula dini yeye mtengenezaji na anayeuzisha, anayenunua kule kwenye kampuni ili aje kuuzisha sokoni. Wanaanza kudili ku make money. Unasema mimi sitafanya nini? Si nimeshachoka jamani kwenda, naamka saa 12, naamka saa 12 kwenda kazini. Sasa saa 10 naamka mapema ili niende kwenye hekalu niabudu Mungu. Hapana, haitawezekana. Acha ninunue Mungu wangu. Nenda sokoni. Kufika sokoni unaanza kufanya hivi, nataka ninunue huyu Mungu anayeuzisha naye anakwambia, huyu Mungu tumemweka vitu ya samani, tunaweka dhahabu, tunaweka silver, hapa katikati kuna kachuma. Huyu ni ngumu, lakini huyu ni wa kawaida, ni simenti. Huyu dola 5,000, huyu dola 2,000. Chaguo lako, nataka Mungu gani hapa? Nasema mimi nataka expensive one kwa sababu nataka nijibiwe haraka. Unasema natununua huyu wa dhahabu huyu. Unasema una bargain Mungu kununua Mungu. Unampeleka nyumbani Mungu wako, unamwambia Mungu utakaa hapa. Mungu huyo, ama labda au kupeleka gari kubwa. Ule anayehusisha anakuambia utamfikishaje nyumbani huyu Mungu wako? Nasema sijui, gari yangu ni ndogo jamani. Leta dola 50 ya extra for delivery, sivyo? Unalipia 11, wanakuja na kitraki kesho yake, wanakuja kudeliver nani? Mungu. Kumfikisha Mungu nyumbani. Siku mbili, siku tatu, Mungu ameanza kupata kavumbi. Unasema, Mungu wangu anapata vumbi jamani. Mungu wangu ameanza kupata vumbi. Unampanguza Mungu. Baada ya siku ngapi unaamka unaanza kusema Krishna Bwana, Krishna Bwana, Unamwabudu Krishna, unamwabudu Buddha, unamwabudu Bikira Maria. Ulimweka katika nyumba. Baada ya siku ana spiders nazo zinakuja, zinajenga machicha kule, ndio chicha mkiswahili. Anaweka machicha pale, neti zake wanaweka weka pale kwenye Mungu wako. Unaenda unapunguza Mungu wako. Wakati unaanza usafi, wakati unafanya usafi, ghafla unaangukia kwa Mungu wako, anaanguka chini, anapasuka, anasema ni nini kilichosumbua? Mungu ameanguka, tukusanye kusanye uchafu. Mungu hawezi akanunuliwa na chochote na yoyote. Mungu tunayemwabudu ambaye anaishi mbinguni hawezi akapigiwa bargain ndani ya soko, hawezi akachorwa na mwanadamu, maana yeye hauko huko. Anasema Mungu watu ni mmoja, wengine wanaonunuliwa katika masoko ni miungu, sanamu, mapepo. Utaenda nao kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda nao kuzimu. Mungu hawezi akapigiwa bargain. Mungu hawezi akafanyiwa minada ya kwamba huu ndo nzuri, huu tumeweka hiki, huyu no. Hao wote wafanyia matendo hayo wanaenda kuzimu na miungu yao, na wala haitawajibu na wala haitawasikia na haijawahi kuwasikia. Tofauti na mapepo wanasumbua watu. Nakuta wengine anasema anaenda kununua kale kamiungu kadogo, wanaweka na mabao. Naweka hapa mkono wa kulia eneo ya kuingilia nyumbani, anaweka hapa mkono wa kushoto, anasema ninalindwa. Huyu hawezi akalinda mtu, huyu hawezi akalinda mtu. Anayehusishwa katika masoko hawezi akalinda mtu. Sikiliza anavyosema Mungu wetu katika Kumbukumbu la Torati. Anatuambia hivi huyu Mungu wetu, Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake wa 4. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 hadi wa 5 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati mstari wa 6 mstari wa 4 hadi 5 anatuambia hivi: Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Huyu ndiyo Mungu ambaye ninawaletea leo. Mjue habari ya kwamba hakuna miungu itakayoweza kuokoa. Mjue hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu Kristo wa Nazareti. Aminini jina la Kristo. Haleluya. Aminini jina hilo takatifu. Hilo ndilo jina lililopigwa msalabani, ambalo ili wewe uokolewe, ili wewe uinuliwe. Mungu wetu ni mmoja. Hakuna haja ya kwenda sokoni ya kwenda kununua Mungu. Hakuna haja ya kunipiga picha na kuweka kwenye kibambazi na kusema mtumishi wa Mungu na kuombea na niko namweka kwenye picha ndani ya nyumba yangu, niko na usalama. Mimi siwezi nikakulinda. Ukaniweka mimi katika nyumba yako, unaweka mimi ni sanamu pale. Maana chochote kinachokuja kinyume na Mungu ni sanamu. Sema amena.
Bwana wetu ni mmoja, e Israeli. Sasa angalia, anasema utampenda kwa moyo wako wote. Mahali ambapo ukitaka kumwona Mungu ni ndani ya moyo wako. Utaona Mungu hivi kwenda kununua sokoni ni kujitengeneza, ni kusafisha eneo. Mungu anakaa katika ndani, ameweka nini? Ameweka muhuri katika vibao vya nyama, ameingiza maneno yake katika moyo. Tengeneza maisha yako, nao utamwona Bwana. Sikiliza mwingine hapa, Danieli. Danieli naye, acha tuangalie huyo Danieli naye. Danieli 3 mstari wa 14. Daniel 4, Daniel 3:14 to 25. Anasema hivi, nitawasubiri kidogo. Tayari eh? Danieli 3 mstari wa 14. Danieli 3 mstari wa 14 anasema hivi. Nebukadneza, tayari eh? Bado? Bado? Haya, tusome kwanza. Nyuma ni nyuma ya Hosea. Danieli yuko nyuma ya Hosea. Akasema hivi, Danieli 3:14-25 anasema hivi. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata amtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zozote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajawa ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu wao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa imewaka. Inawaka. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia na mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu Wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, hali hawana zara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa nini? Ni mfano wa mwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona injili alivyofanya Nebukadneza. Tukiangalia kwetu sisi wa Agano Jipya, hatujamaliza. Tunapomaliza tuangaliane, tukiwa tunaangaliana na kunasikia fieri sana. Tukiona kanisa letu sisi wa mataifa, wakati Mungu alipokuja ili atuokoe, alituletea naye ma messenger. Narudi kwanza nyuma kidogo, kisha tutarudi hapa. Alituletea na yeye ma messenger katika kutokea Paulo katika njia ya kwenda wapi? Damaski. Yesu Kristo alimtokea, sivyo? Akamwambia, nimekuweka kuwa mfalme wa nini? Mtume wa mataifa. Ndipo Paulo akawa, ndipo kanisa likawa na nyakati saba kama tunavyoona katika kitabu cha Ufunuo ambacho Yohana anatuambia nyakati saba, na kila kanisa na mapungufu yake, na kila kanisa na hongera zake, sivyo? Sasa kanisa la kwanza akasema liliitwa kanisa la Efeso ambalo mtume alikuwa ni Paulo. Kanisa la pili ama nyakati ya pili ya kanisa ilikuwa na mtume anayeitwa Irenaeus ambaye ni kanisa la Smyrna. Kanisa la tatu au nyakati wa tatu wa kanisa lilikuwa na mtume anaitwa Martin ambaye ni kanisa hilo linaitwa Pergamo. Kanisa la tatu la nne lilikuwa na mtume anayeitwa Kolimba, kanisa hilo linaitwa Thiatira. Kanisa la tano lilikuwa na mtume anayeitwa Luther au Lutheran ambaye aliongoza wakati wa kanisa unaoitwa Sardi, na kanisa la sita ambaye linaitwa kanisa la Philadelphia alilongoza John Wesley aliye mwanzilishi wa kanisa la Methodiste, na kanisa la sasa ambalo ni kanisa la Laodikia liliongozwa na Willy Marion Branham. Hao ni wajumbe wa kanisa letu sisi kwa mataifa, ndio waliotumwa na ili waje wa kutufundisha Injili. Tunarudi katika Danieli. Amri ilisimama tu. Mfalme, sisi tunataka tu tunakuabudu, tunataka tuwe tunatembea na wewe. Mfalme, mtaniabuduje hapa Babylon? Tunataka tukutengenezee sanamu. Ndiyo sanamu, ndiyo tukutengenezee sanamu ili watu wote waisujudie hii sanamu, atakuwa Mungu. Wakaingia kwenye vyombo vya mfinyanzi, wakatengeneza sanamu, wakaweka madhahabu, wakaweka vitu vya ajabu, ikawa expensive. Sanamu hii inayoongelewa hapa iko expensive, ikawekwa katikati ya Babiloni kwenye uwanja ambapo watu wote watafanya nini? Watu wote watafanya nini? Watakusanyika hapo saa ya kuisujudu na kuiabudu hiyo sanamu. Angalia hiyo bete kama inawaka. Saa ya kuiabudu hiyo sanamu, watu wote watakusanyika. Mfalme akakubali. Wakaangalia Babiloni ni nchi ambayo watu waliabudu miungu na si Mungu huu tunamwabudu. Ila mfalme Nebukadneza alitumiwa na Mungu kwenda kuwakamata watu wa Yuda kuwapeleka Babiloni kwa sababu Waisraeli waliasi Mungu. Wakati wa nabii Yeremia anaonyesha watu mambo makubwa. Anawaambia Mungu asema hivi, wanakataa. Mungu anena hivi, wanakataa. Mungu akasema ndio hivyo ndio. Watakamatika na jeshi kutoka mashariki. Watapigwa na wataenda. Watakao kataa na kupingana nao watakufa kwa mpanga. Watakao baki watakufa kwa tauni, mgonjwa, manjaa, njaa ikaingia. Watakao kubali wakaenda Babylon. Kufika Babylon, hatua hii ikaanza kuwafikia watu wanaojua kumtumikia Mungu. Kaanza kuambiliwa sasa kumsujudia sanamu. Wakati ukafika wa kuiabudu sanamu, wakapiga senturi, wakapiga nzenze, wakapiga keyboards, wakapiga kila instrument na ngoma za kila aina. Watu wote, ama niseme watu wengi, kwa maana Babylon ilikuwa nchi ya watumwa na nchi ya wenyeji, wakasujudia sanamu. Wakati wa kusujudia sanamu, katikati wakaona watu watatu hawaisujudie sanamu. Wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, tuambie hii ni nini mfalme ambaye imetokea katika Babyloni? Hii ni balaa. Ni nani atapingana na ufalme wako? Ni nani atapingana na sauti yako mfalme? Ni nani? Imekuwaje jemedari mkuu?
Wakati ngoma zinapigwa ndio, zenze santuri zinapigwa ndio, kibodi na watu wanaimba ndio. Walikataa kusujudia sanamu watu watatu, lakini wengine ndio walikubali. Lakini hao vijana watatu, Shadraka, Meshaki, Abednego, wao walikataa. Mfalme akasimama akaenda kuonana na Meshaki na Abednego na Shadraka. Ni kwa makusudi gani Shadraka, Meshaki, Abednego hadi mkatae kumtumikia Mungu wangu? Huyu ni Mungu. Kama wengine wanavyouzisha miungu kanisani na ni masokoni, kama wengine wanavyoweka miungu katika kanisa na kuiabudu na kusema tuombee kwa Mungu rehema, wao ndio hivyo hivyo walivyokuwa wanafanya wa Babiloni. Wanaweka sanamu mataifa wote, watumwa na wasiokuwa watumwa, abudu hiyo. Ndiyo Mungu wa Babiloni, ndiyo anayetujibu, ndiye anayetusikia. Watu wote wakasujudia. Mfalme akawaambia, basi nimeelewa, labda mwenye kuongea aliongea katika lugha ya haraka haraka. Unajua kilugha chetu cha Wakaldayo kiko haraka haraka. Basi ni hivi, this time second chance imekuja kwenu. Mkisikia zenze zinapigwa Meshaki, Shadraki na Abednego, Mkisikia tanuri za nini, santuri zinapigwa ndio, vinanda vinapigwa, kengele zinapigwa ndio, filimbi zinalia ndio, na ngoma za kila aina, na ninyi mkisujudia hiyo sanamu ndio, hakika nawaambia mtakuwa mmefanya vema watoto wangu, Mtakuwa mmefanya vema. Lakini nakuja kuharibu mfano nani, sentence yote inakuja kuweka hasira mahali fulani. Lakini msipokusujudia hii sanamu, hakuna lingine tofauti na kuwachukua na kuwaweka katika tanuru iwakayo na moto. Mfalme anageuka naenda zake. Kwambia mfalme geuka. Nini? Kuna lingine la kuongea, sikiliza. Usizani sisi tunaidharau hii sanamu tu. Na wewe sauti yako na miungu yako hatutaiabudu na wala tukusikilizi. Sikiliza Danieli anani Shadraka. Niko very serious, nataka kwenda katika tanuru. Sisi hatutaabudu sanamu yako, Mungu wako, na wala kuifuata miungu mingine unayoiabudu katika Babiloni, wala kusikiliza sauti yako, hatutakubali. Shadraka, Meshaki, Abednego, naonea huruma. Kuna tanuru pale. Sisi, sikiliza mfalme, Mungu wetu tunayemwabudu aweza kutuokoa katika tanuru hiyo iwakayo na moto, bali asipotuokoa huyu Mungu, hata hivyo hatutaisujudia sanamu ya kwako. Mfalme akagazibika, akageuza uso, hasira ikawa si hasira tena, ikawa ni ghadhabu, yani ni action. Hapa ni hukumu tu, ni hukumu, ni hukumu, hakuna lolote. Wanaokutana na hukumu na ghadhabu ya Mungu, kufa na dhambi, kukutana na ghadhabu ya Mungu. Hata uliye Mungu nilitoa zaka, ni hukumu, hakuna samaha. Mungu mimi nilihubiri, ni hukumu, hakuna samaha. Mungu mimi ni hukumu, nina ghadhabu imeshatolewa, umekufa na dhambi kwenda kuzimu. Akageuza sura, akabadilika juu ya Shadraka, akabadilika juu ya Meshaki, akabadilika juu ya Abednego, akawaita wajemedari, njoni ile tanuru ndio muiwakishe tanuru, muipandishe viwango mara 7 kuliko desturi yake ya kawaida. Wakaenda kule, akaita majamadari wenye jeshi, njoni, njoni, wafunge hawa, afu mwakamati mwatupe kule katika tanuru. Kaenda kaweka, akawakisha moto au kuwa wanafunga. Tumeshamaliza kuwakisha moto, mfalme, tufanye nini? Wapeleke. Wakaburuzwa na mvua, wanafungwa na mavazi yao. Meshaki, Shadraki, Meshaki, Abednego wanalia. Awalia, wanasukumwa na nguvu za wanajeshi wa Wakaldayo. Wanasukuma, nendeni huko, msituharibie Babylon yetu, mtakufa leo. Wanasema tusipokufa Mungu atainuliwa, tukifa atabaki kuwa Mungu, lakini hatutashuhudia sanamu. Mnazidi kupiga na piga mabuti, twendeni huko, hatutaiabudu, tufe. Wanasema, wanaangaliana, bora tufe, imani letu bora tufe. Israeli hatujamwabudu Mungu kama huyu wa kuchongwa na mtu wa kuwekwa sokoni na kununuliwa. Mungu wetu anaongea, Mungu wetu anaona, Mungu wetu anaidia, Mungu wetu alitenda makubwa kuwatoa watu Israeli. Nani msanamu gani tuwatoa watu? Wakakataa, wakasema tufe Bwana, maana Mungu wetu ni mkuu. Wakakubali kufa kwa ajili ya nani? Ya Kristo wa Nazareti. Wakaenda pale katika tanuru, Wakafungua kinywa cha tanuru, wakasukuma wale watu, lakini moto ama joto lililotoka ndani ya tanuru, wale waliokuwa na wabeba ukawaua. Watu watatu wakafa. Ni nini? Moto ni kubwa. Mfalme anasema moto ni kubwa. Hao hasa hao wanaoingia pale wataingia na kufa tu. Wakawatupa Meshaki na Abednego. Wafika ndani kuna mwanaume pale. Asema amani iwe nanyi. Amani iwe nanyi. Wakakuta ni mwanaume pale. Huko nje Nebukadneza anasema walikuwa wanataka kuniharibia CV ya ufalme wangu. Nani angesimama? Ona waziri, mbunge, mwanajeshi, jemedari, ona mefanya kazi nzuri. Kuangalia nyuma hivi, kuangalia ndani ya tanuru, Nebukadneza akachanganyikiwa, akasema hivi ninaona ama ninaonyeshwa? Ni maono ama ni ndoto? Ni macho yangu ama nimekopa haya macho sione vizuri? Akaanza kuwaita waziri. Waziri wa maji njoo, waziri wa moto njoo, waziri wa usafiri njoo, waziri jemedari, mbunge, njoni njoni. Akawaita, nini mfalme? Je, hatukuwatupa watu watatu katika tanuru? Mfalme, swali gani hili? So tunajua ni watatu jamani, tulitupa watatu. Lakini mimi ninavyoona ndani ya tanuru kuna mabadiliko. Je, nataka nielewe hawa watu hatukuwa tunawafunga mfalme, tunawafunga, tuliwafunga. Lakini ninachoona ni hivi, ndani ya tanuru hawa watu Meshaki, Shadraki na Abednego wanatembea, lakini kunaongezeka mtu mwingine ambaye ni mwana wa miungu, na wanatembea bila hasara, bila maumivu katika moto. Hii ni nini? Bwana Yesu alitangulia wakati wa shida. Wakati wa shida zako nataka nikwambie Yesu akutangulie. Bwana Yesu, wakati wanazani wa Meshaki watakwenda kufa, wa Abednego watakwenda kufa, wa Shadraki watakwenda kufa, historia yao imeisha. Ndiyo wakati wa kutolia utukufu, wakatoa utukufu ndani ya tanuru. Anatembea na Yesu Kristo. Air condition iko pale. Anawaambia mwanangu usifadhaike, mwanangu usilie, mwanangu usinungunike, mwanangu usihangaike, mimi ndimi Bwana wenu. Akawaita, njoni, njoni, njoni. Meshaki, Abednego, Shadraka wakatoka nje. Hawana hasara, hawana harufu ya moshi, hawana nywele iliyoanguka, hawana vazi lililoungua, wala chochote kilichoharibika moyoni mwao. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Amini jina la Yesu Kristo, atakuokoa wakati wa shida. Wanadamu wanapokukimbia ndio wakati yeye anajisogeza. Kubali kukataliwa kwa ajili ya Kristo, ili wakati utakapopatwa na matatizo, hawe ndani ya tanuru kabla wewe hujafika pale, hawe ndani ya gari kabla wewe hujafika pale, hawe ndani ya ndege kabla wewe hujafika pale, hawe ndani ya boti kabla wewe hujafika pale. Huyo ndiye Mungu ninaowaambia mchana wa leo, ya kwamba kuna Mungu mmoja tu wa Israeli ambaye awezaye kuokoa mtu katika moto, awezaye kuokoa mtu katika kuzimu, awezaye kufukuza mapepo katika mwili wako, awezaye kujenga relationship iliyoharibika. Ni Bwana wa majeshi Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Alafu 28 hadi 29, hapo hapo Danieli 28 29. Sikiliza maneno ya Nebukadneza akasema. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. 29. Basi mimi naweka amri kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na lugha na kila lugha watakao nena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawatukuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye Mungu ambaye tunazungumza habari zake. Akawaokoa. Mfalme akabadilisha ghadhabu ikawa furaha. Akasema kumbe mimi Nilikuwa wrong. Huyu sanamu asingeniokoa. Hakuna haja ya kwenda sokoni kununua Mungu. Hakuna haja ya kudownload na kununua picha ya mtumishi wa Mungu na kuiweka katika begi lako na kuiweka katika kibambazi chako ukazani utapata msaada. Huyo ni miungu, ni miungu. Hakuna haja ya kuishi kuabudu na kufuata sheria zinazopigana na Bwana. Huyo ni miungu. Hakuna haja ya kuishi na kufuata makeup, kuvaa lisilofaa kama Kristo. Huyo ni miungu, hata kuokoa hata siku moja. Hawa walimwamini anayeongea, Mungu wa Israeli ndiye baba yetu aliyetuumba sote, ambaye ndani yake tunaishi, ambaye ndani yake tuna uzima, ambaye ndani yake tuna uhai. Bwana wa mabwana ndiye Yesu Kristo aliyejishusha. Haleluya, haleluya, haleluya! Aliyejishusha Mungu, haleluya, aliyejishusha Mungu. Wakati anajishusha kafa msalabani, akapewa jina lipitalo majina yote, ili kila jina, kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu, ili kila goti lipigwe mbele zake. Ni huyo ndiye Bwana astahilie. Usinunue chochote ambacho kinauzishwa sokoni, ama kusujudia chochote ambacho wanasujudia wengine na kuzani kana kwamba uko salama. Hiyo ni miungu, utaenda kuzimu, utakufa, utachekwa kuzimu, mapepo watakucheka kusema mjinga wa kwanza ni wewe. Mungu wetu ni mmoja. Nebukadneza akageuka akasema hakuna Mungu awezaye kuokoa la namna hii, hakuna. Sikiliza mwingine hapa, Matendo ya Mitume, Act 17. Act 17. Matendo ya Mitume 17:24 hadi 30. Tayari eh? Anasema hivi: Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, akae katika hekalu zilizojengwa kwa mikono ama kwa mikono. Huyo ndiye Mungu. Baadaye kazi yako ni kuangalia hapo kwanza, tunataka ni make sure kitu kinaenda sawa. Akai, narudilia tena. Tayari Act 17 chapter 20, 17 24 to 30. Anasema hivi: Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Mungu hakai huko. Labda ukaenda ukapiga picha na mchungaji ukasema niko karibu na mchungaji, nitaenda mbinguni. Utakufa na wewe na mchungaji nyote kuzimu. Mimi najivunia makeup, Mungu akae vitu kama hivyo. Mimi niko na hela nyingi, Mungu akae katika vitu kama hivyo. Na ukitaka Mungu akae na umuone, tengeneza moyo. Maana mahali njia eneo mbili tu ambako huyo Mungu muumba wa nchi na mbingu anatengeneza anakaa ni eneo mbili. Eneo ya kwanza Mungu wetu anakaa mbinguni. Eneo ya pili Mungu wetu anakaa katika mioyo. Ndio maana akasema nitawatumieni Roho Mtakatifu ili aje akae ndani yenu. Hayo ndio makao ya Yesu Kristo. Ukiyatengeneza moyo, ukitubu dhambi, ukijuta dhambi, huyu Mungu atakaa humo. Sio aje ya kwenda sokoni na kununua kitu eti ndio Mungu. Sio haja ya kusuka na kuweka makeup eti ndio Mungu. Sio haja ya kuvaa mavazi ya kubana ya kuonyesha machupi. Huyo sio Mungu, ni miungu. Utaenda kuzimu, inakusubiri. 25 akasema hivi, wala atumikiwi kwa mikono wala atumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili watafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapo kuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Ndani ya Mungu tunakwenda, ndani yake tunaishi, Tuna kila kitu. Yeye aliumba kila eneo ili tuishi kwa lengo la kumwabudu. Lengo si lengo la kununua kitu ukakiweka eti ni Mungu, no. Lengo la kumwabudu, lengo la kumwinua. Katika Yesu Kristo tuna uhai. Katika Yesu Kristo tuna uzima. Tomaso akamwambia Bwana, tutaijuaje hiyo njia ya uzima na sisi au na wewe haujatuambia? Tomaso, Yesu akajibu, Tomaso, kuanzia wakati wote haujajua kama mimi ndiye njia ya uzima? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima, asipotee, awe na uzima wa milele tele, wa milele yote. Sasa huyu Yesu Kristo ndani yake tunapomkubali tunaishi, tunapomwamini tunakwenda, tunapomwamini tuna uzima, tunapomwamini tuna uhai, tunakwenda na kutoka salama. Ndani mwa Kristo tunapata malisho, ndani mwa Kristo tunapata lote tunalolihitaji. Huyo ndiye Mungu. Usisubutu kugeuza moyo wako, kamtazame huyo, piga goti ukatubu dhambi, funga vifungo ukamtafute huyo. Ndiye Mungu atakuweza kukuokoa, ndiye Mungu atakayeweza kukuinua. Akasema hivi, tuko 28. Akasema kwa maana ndani yake na 29 najua. Akasema basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupase kuzani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Haitupase kufanya kujua hivyo. Ukiweka makeup mbele utakwenda kuzimu, ni Mungu wako. Ukiweka wigi mbele utakwenda kuzimu, ni Mungu wako. Ukigeuza rangi utakwenda kuzimu, ni Mungu wako. Ukipenda simu kuliko Mungu utakwenda kuzimu, ni Mungu wako. Ukipenda Facebook kuliko Mungu utakwenda kuzimu, ni Mungu wako. Ukipenda habari ya uchonganishi utakwenda kuzimu, ni Mungu wako. Ukipenda kutoa mimba utakwenda kuzimu, ni Mungu wako. Ukipenda kuweka vijiti, mambo yaliyochongwa na mikono ya wanadamu utakwenda kuzimu. Mungu wetu hataki hayo yote. Ni miungu ambayo imeletwa na kuchongwa kwa ustadi wa akili ya kishetani na wanadamu wakavikubali. Sasa kwa kuwa tuliyatenda hayo, tulitembea katika njia za miungu, tukajiona sasa labda tuko salama. Mungu anatualika sasa. 23, 30, samahani. 30. Mungu sasa anafanya nini? Anatualika akasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama azioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Zamani zetu za ujinga, leo tumejua Mungu. Kinachobidi na kinachohitajika kwa Mungu kutoka kwa kinywa chako ni wewe, ni mimi, ni sisi sote kukubali ya kwamba Mungu tulitenda yasiyofaa. Nisamehe, labda nilitenda bila kujua, labda niliendea kwa njia zisizofaa, niliabudu kwa kanisa zisizofaa, nikasujudia masanamu, nikatembea kwa njia zisizokuwa salama. Kristo wa Nazareti, nisamehe, maana mimi nikosaji. Nioshe na kunitakasa, nitakase na damu yako. Maana hilo ndilo Mungu ambalo anahitaji kila mtu alitamke katika maisha yake, aishi katika toba, kumtafuta Mungu wa Israeli. Akarudi, turudie mambo ya Walawi. Sasa huyu Mungu ambaye tunataka kuona, tulianza somo sasa, maana tulikuwa tunaangalia huyu Mungu ni nani, tabia yake ni ipi, ni Mungu anayeokoa, ni Mungu anayeongea na ana sheria zake. Mambo ya Walawi, tunaanza mambo ya Walawi. Ikasema moja sasa, Bwana akanena na Musa na wana wa Israeli, uambie mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Umwambie mimi ndimi Bwana Mungu wenu, kwa sababu Mungu aliona tabia za Waisraeli, aliona mambo machafu katika Waisraeli. Mungu akawaambia Musa, wakumbushe wasiende mbali, matendo ya kuabudu sanamu, matendo ya kuabudu uchawi, matendo ya kuruka kwenye ungu, matendo ya kuloga wengine wasifanyikiwe, matendo ya kufunga wengine wasizae, matendo ya kufunga wengine wasiolewe, matendo ya kufunga wengine wasipate kazi. Ni ya Misri hiyo. Sisi tuliokuwa, ninyi mliokuwa hapa amuko Misri tena, mlishakuwa katika nchi takatifu, kwa maana mnatembea na mimi. Haya matendo sitaki yaonekane kati yenu. Ndiyo kanisa linaambiliwa hivyo. Matendo ya hayo yote ya uchawi, kanisa isionekane yakitenda matendo kama hayo. Akamwambia hata huko ndiko kwenda kuna matendo machafu, nchi imekuwa najisi kwa matendo haya. Sikilizeni, msifuate lolote wanalolisema, lolote wanalolifanya. Mutende mambo yangu, mshike sheria zangu, ili mimi Nitukuzwe kwa mbele zenu, nami nitakuwa nanyi, na yeyote atakayetenda matendo yangu ataishi. Mungu akaanza. Musa ameagizwa mambo ya kwenda kuambia wana wa Israeli. 15. Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi. Tunaenda, kama mjapata tusikilize, mtasoma baadaye nyumbani. Mtasoma baadaye nyumbani. 15, mambo ya Walawi 18:15 akasema, usifunue utupu wa mkweo mwanamke, yeye ni mke wa mwanao, usifunue utupu wake huyo. Mungu akaanza kusema. Musa anapewa habari ya kwenda kuambia wanandoa wale wanaoishi na familia, umeoa mke wako mzuri mrembo, mke anapendeza, mke anawakawaka sura, alafu baba mkwe anaanza kuangalia, mara happy birthday ka gift, baba, mara mahage, wewe na baba mkwe mahage mnakumbatiana, mara kasiri, mimi na baba yangu mkwe kasiri. Mungu akasema usijaribu kufunua utupu wa nani? Wa mwelekazi wako. Huyu ni mtoto ni mke wa mtoto wako, na wewe mwelekazi usijaribu kufunua utupu wa baba mkwe wako. Huyu ni baba wa mmeo, usifanye hivyo. Kwa nini? Mungu hao wanaangalia contact. Yesu Kristo naye anasema unapokumbatiana naye hivi, baba mkwe naye akasema mwelekazi ana joto nzuri. Akasema na wewe baba mkwe ananukia perfume nzuri. Katika ulimwengu wa roho, ukisoma kitabu cha Mathayo 5, Yesu Kristo anasema antazamaye nani? Mwanamke kwa kumtazama, kwa kutamani, ameshazini naye. Umeshafunuliwa utupu na baba yako kwa sababu ya kukumbatiana na baba yako mkwe. Ulishafunua utupu wa baba wako mkwe kwa sababu ya kukumbatiana naye. Hii ni agano jipya sasa. Ondoweni miungu, ondoweni sanamu, tabia zote Bwana anazikataa. Hakuna haja baba mkwe na mama, na mwelekazi kucheza cheza, kupigana mayambi, kubusiana, kufanya hiki. No, no, no. Ndivyo Bwana amesema. Akaanza kuambia ninyi mnaoishi katika ndoa, mjue ya kwamba Bwana hapendi mambo kama hayo. Usilale na mtoto na mke wa mtoto wako. Usilale na baba wa mume wako. Katika agano la kale wanataka contact. Agano la jipya linataka hisia tu, umeshalala naye. Unaoa mke nzuri, unaoa mke nzuri, baba ana kompyuta inakuja, baba anakuja twende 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 out, baba eti mke wangu anaelewana na baba. Una mara wewe unaambiwa tafuta kazi ya usiku. Tunachoka, mshahara gani huu unatupwa usiku kwa tumiki kazi huko. Baba yako anakuja kula chochote kilichopikwa anakikula. Anakikula Australia, watu wanafanya hivyo Afrika, watu wanafanya hivyo ulimwenguni. Waliokuwa ndani ya kanisa, akikutana na mwanamke wa aibu aibu hivi, yeye ndo bala. Anasema usimwambie. Nitakupatia iPhone ndio. Unataka nini na tablet ndio, chukua. Lakini usimwambie mwanangu. Yaani wewe ungeolewa na mimi. Mwanangu alifanya pupa, wewe ulikuwa unaambiwa mimi. Unakwenda unafanya mapenzi na baba mkwe. Usijaribu kufanya mambo hayo. Mungu akaanza kupanga ndoa. Kaanza kuambia matabia mchafu ambazo zinaingia katika ndoa. Ndoa inaisha, inakufa, mke heshimu mume kwa sababu baba mkwe ndoa anakula kila kitu. Ndoa anayogharamia, kukitokea event kidogo baba alisha twende Gold Coast. Chunguza. Sio kusema nina siri na baba. Baba ananipenda, baba anampenda mke wangu. Mimi lazima kuwe distance ili kuepukana na mambo ya tabia hii. Ukisoma mambo mengi akasema ukioa mwanamke aliyekuja na mtoto, wewe umekuwa na mtoto, mke wako amekufa. Kaenda kumuoa mwanamke mwingine aliyekuwa na mtoto, mtoto baba mkwe. Baba mkwe anakutamani na unatamani baba mkwe kwa sababu labda ana hela, ana pesa kushinda mume. Mungu akasema yasiwe hivyo. Akashuka hapa chini 22, hatutasoma nyote, ni mambo mengi ambayo Musa alianza kuambia watoto wa Israeli. Lakini 22 akasema usilale na mwanamume, mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Mungu akaanza kupanga ndoa nyingine ambazo hizi tunaziona hapa. Nasema usilale na mwanamke na mwanamume, mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo mbele za nani? Mbele za Mungu.
Usifanye hivyo wewe mtoto wangu, kwa maana haya matendo yalitendeka Misri, haya matendo yanatendeka katika Kanaani, nchi ambako nawapeleka huko wanayafanya hayo matendo. Ninyi taifa teule, leo kanisa Tunda la Wokovu, usiyafanye hayo. Mungu anasema ni machukizo. Kwa lugha nyingine, usiwe shoga mwanamume. Yani mimi hivi nitoke hapa nipigie mama simu, mama nakuja Afrika, nakuja kukuangalia, lakini mama unajua habari ndio nishakuwa mwanamke, mimi si tena mwanamume. Mao no wa ule ana mimi nilishaolewa, mimi ni mwanamke ndio, lakini nimeshaoa mwanamke mwingine. Mungu anasema ni machukizo. Nakuja Ulaya, msichana nzuri rembo, miaka 13, miaka 18, umeoa mwanamke mwenzako. Mungu anasema ni machukizo. 18 mvulana anasema mimi sitaki kuwa mwanamume, nataka kuwa mwanamke. Unaenda wanakutrans. Mungu anasema ni machukizo. Haya yote ni miungu ambayo itakupeleka wapi? Kuzimu. Mungu akasema usilale na mwanamke mfano wa kulala na mwanamume. Wewe mwanamke usioe mwanamke, wewe mwanamume usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke. Wewe mwanamume usioe mwanamke mwanamume mwenzako. Mungu akaanza kupanga ndoa hiyo. Aliona si ndoa halali, ni mapepo wanakuja kuharibu mpango wa Mungu katika ndoa, ambao watoto wa Kanaani walikuwa wanaabudu mashetani. Na ukiabudu shetani unakubaliana na terms and conditions za kishetani. Wa Misri waliabudu mashetani. Wakiabudu mashetani unakubaliana na terms and conditions za kishetani. Hata kalikwambia shetani utakuja kulifanya. Maana ndiyo Mungu, sasa Mungu amesema, sivyo? Ndio maana walikuwa wanafikia hatua kutoa vizazi vyao kwa mashetani. Walifikia hatua ya kutoa watoto wao kusema leo Mungu asifiwe, amen. Atakayemtoa mtoto leo ni mama fulani, kesho tukutane kwa mama fulani, tutankaanga mtoto wake tule. Sana watoa kafara kwa shetani, wanamchinja na wanafurahi, tunamtoa kwa Mungu. Angalia jinsi watu walivyokuwa wanavifanya mapebali pale Ulaya kule, ukiangalia jinsi walivyoishi wa Ragnar zamani, wafalme Ragnar, hivi walivyokuwa nakutana, tukutane, tukutane, wanaenda wanachinja watu, wanachinja mbuzi, wanampatia Mungu makafara, Mungu wao Thor. Eti anasema anaomba ndio kuabudu Mungu. Akasema toa kizazi chako kwa mashetani. Wangapi wanatoa vizazi eti wamechoka kuzaa katika Australia, ambao wanapatia mashetani faida. Mungu atawahukumu. Wangapi wanaenda kufunga njia za uzazi? Wangapi wanakwenda kuweka mavijiti katika tumbo zao wasizae watoto? Mungu atawahukumu. Ni machukizo, ni miungu. Mungu wetu si hivyo, anaongea na anatupatia sheria zake. Akatuambia 20 hiyo na najua 23, akasema wala usilale na mnyama yoyote ili kujinajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Unapewa mwanangu nenda ukachunge kundi la kondoo, unabaka kondoo porini. Mungu anasema ni machafuko, tubu dhambi hiyo. Na kuachia kuku hizi huwa unaziuzisha, unakamata kuku unazunguka naye, unazunguka naye na kuku chooni, unabaka kuku. Unazunguka na bata chooni, unabaka bata. Mungu anasema ni machukizo, hata bata na bata mwenzake, hata kuku na kuku mwenzake. Unaambiliwa chunga chunga mbwa, jamani, uniko na mbwa, unageuza mbwa kuwa mke. Mungu anasema haya yote mataifa Australia wanayafanya. Yanafanyika Australia, yanafanyika Amerika, yanafanyika Uingereza, hata Afrika. Wanacheza movie, wanalala na mdoki, wanalala na ng'ombe, wanalala na punda, wanalala na mbwa. Mungu anasema ni machukizo. Wewe mwanamke usitamani kulala mbele ya nyama kama mataifa wengine wanavyofanya. Hapo Australia wanasema ni sawa, huko na kule wanasema ni sawa. Acha mbwa na mbwa mwenzake. Na kuta ndani ya pake mwanamke anatembea na kambwa kwa kwa kwa, kufika pale wanakaa chini. Mbwa alishazoea starehe zao za nyumbani. Mbwa ajui tuko nje ama tuko ndani, anaanza kulamba ulimi, anajua ndo anavyovifanya. Ni machukizo mwanamke kulala na mnyama, mwanamume kufanya mapenzi na mnyama, lakini yanatendeka na ni haki yetu Bwana. Mbwa anaongea ni kama mtu yuko sawa, yuko sawa, alishapimwa na dokta, hana virusi vyote. Utakwenda kuzimu, utachukizwa na utachukiza Mungu, na Mungu atasema nitakuacha, utakwenda kuzimu. Acha mbwa atembee, acha kondoo atembee na kondoo mwenzake, acha mbuzi bebebebe na mbuzi mwenzake, warukane wao kwa wao, mbuzi ampande mbuzi, ng'ombe ampande ng'ombe, kondoo ampande kondoo. Na wewe mwanadamu tafuta mwanamke, na mwanamke tafuta Ndoa yenu salama. Tofauti na hivi, mutaishi katika distractions ambazo shetani anawaweka hivyo, mkizani tuko sawa katika sheria zetu. Dokta na serikali, rais wetu ameshasema unaweza ukafanya hivi. Mungu anasema mimi ni mkuu wa serikali zote, ndio maana ninaitwa Bwana wa majeshi, sivyo eh? Yaani majeshi ya mbinguni yeye ndio Bwana, majeshi ya kuzimu yeye ndio Bwana, majeshi ya duniani yeye ndio Bwana. Ana control, akitaka kuharibu kuzimu sasa Mungu anaharibu, akitaka kuharibu duniani anafanya nini? Anaharibu. Wakati wanakwenda kumkamata Yesu Kristo, alisema ninyi mnakuja fulu ya watu mamia kunikamata mimi, kama mnakuja kunikamata nyanganyi hii. Nilikuwa na ninyi wakati wote, hamkuweza kunikamata. Huu ni wakati wangu sasa wa kukamatika kwenu, lakini njue ingekuwa hivyo na mimi ningekuwa nakuja hapa kufanya vita, ningemwambia Baba nipatie wa malaika 12 tu. 12 kwa Israeli nzima. 12 kwa Israeli nzima. Na hivyo Yesu naona alipandisha 12, wangewateketeza kwa dakika moja. 12 wa malaika. Walipita usiku moja Misri, nchi ya Misri, siku moja watu kuamka hivi, watoto wamekufa, mifugo imekufa. Wao wanapita, akifika hapo mtu anafungwa punzi, anafika pale mtu anafungwa punzi, anafika pale mtu anafungwa punzi. Huyu ndio Mungu wetu. Wengine wakajaribu kwenda kuvamia Israeli, wafalme wakajipanga mamia na mamia. Kufika nje watoto wa Israeli wakasema tumekufa jamani, tumekufa jamani. Wakalilia Mungu. Mungu akasema msilie, hilo jeshi litaniona kama mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Akalala usiku. Kuamka wakamka mfalme tu na escort wake, kuangalia wengine wameshakufa. Hakuna kisu kilichochinja, hakuna lingine. Huyu ndio Mungu ambaye anaitwa Bwana wa majeshi. Sasa ukifurahia na kufuata misanamu haya ya kusema hoa mwanamume mwenzako, hoa mwanamke mwenzako, hoa punda, olewa na mbwa, Mungu Bwana mwenye hukumu hatakuhukumu siku ya mwisho, utaenda kuzimu. Wewe na mume wako mnapigana, sikujua tulikuwa tuninjoy, sikujua. Kuzimu inasubiri watu. Wagei wajue hili, wasagaji washoga wajue hili, wa transgender wajue hili ya kwamba ni machukizo mbele za Bwana. Hata kama ni dokta amekwambia kuanzia dokta, naye ataenda kuzimu aliyekudanganya. Mungu aweza kadanganyika, aniombe mimi mwanamume alafu aniambie nitakuwekea hisia za kike. Hii Mungu wewe, tunaongelea Mungu, tunaongelea miungu ya Babiloni. Huyu Mungu takatifu ajichafue katika uumbaji wake. Ni nani atakayeweza kumpatia ushauri? Ndiyo anavyosema. Ni nani atakayeweza kukaa katika baraza la Mungu kule mbinguni kuambia Mungu, mimi nataka ungefanya hivi? Hakuna. Ni malaika labda hajui akashauri Mungu nini? Anaweza yote, anajitosheleza, hahitaji msaada. Ndio maana sisi tukitaka kuweza yote, Paulo anasema ndani yake tuna uzima. Tukikaa ndani yake tuna uzima, tuna uhai, tunakwenda na kutoka salama. Huyu ndio Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 1 ili tumalizie. Warumi 1:24 hadi 30. Warumi 1:24 hadi 30. Anasema hivi, Warumi 1:24 hadi 30 anasema hivi. Warumi 1 20 na ngapi? 1:24 hadi 30 ndiyo. Anasema hivi. Tayari eh? Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayeimidiwa milele. Amina. 26 akasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Tunaachia kwanza hapo, tutaanza baadaye 27. Wakabadili utukufu wa Mungu kwa kitu kisichokuwa na utukufu. Uongo. Kubadili utukufu, unataka wewe mwanamke uwe mwanamke mwenzako, unabadilisha utukufu wa Mungu. Umeumbwa ili uolewe. Wewe ni mwanamke unasema naenda hospitali nataka niwe mwanamume, wanakuweka, wanakuziba kabisa, wanakupatia uume wa feki wa dokta. Wanabadilisha uungu wa Mungu, utukufu wa Mungu kwa kitu Kisichokuwa na utukufu. Mungu anasema nilipoona matendo haya ya taifa ya Australia, ya taifa ya Amerika, ya taifa ya Uingereza, nikawaacha. Alipowaacha wanawake nao katika nyumba zao wakaanza kuwakiana. Mwanamke tena hataki kutumiwa kwa eneo za asili, anataka sasa nyuma huko. Mwanamke akalia, mimi baby, mbele no, nataka nyuma. Akaanza kubadilisha utukufu wa Mungu. Mungu akawaacha. Huko ndiko alipoleta huyo shetani maspiriti ya ugay la ulesbian na utransgender hapa. Akaanza kubadilisha utukufu wa Mungu. Mungu akawaacha. 27. 27 anasema hivi hadi 28. Anasema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki ya wanaume. Nao na wao wakaanza kupenda wanaume, wanawake kupenda wanaume, wanawake kupenda wanawake kupenda wanawake, wanawake kupenda wanaume. Na samahani, sijui niseme nini. Wanawake kupenda wanawake, wanaume kupenda wanaume, wakawakiana wao na wao kwao tamaa, wakabadilisha utukufu wa Mungu kwa kitu kisichokuwa na utukufu. Mungu akawaacha. Ulimi wako haujaumbiwa kufanya nao mapenzi. No, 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 no. Ulimi haujaumbiwa kufanya nao mapenzi, ni kubadilisha utukufu wa Mungu. Ulimi ni uliumbwa na ladha ya kula chakula, sio kufanya nao mapenzi. Eti mimi nisipofanya na ulimi sijarizika. Utaenda kuzimu. 28 akasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu wao wenyewe kwa tamaa zao, wakasema sisi hatutakuwa na Mungu Bwana. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyopasa, wamejawa na udhalimu. Na tuishie hapa. Mungu akawaacha. Ndoa yako ukitaka iachwe, ingiza miungu kama hiyo. Badilisha utukufu wa Mungu kwa kitu kisichokuwa na utukufu. Yaani vile Mungu alivyopangilia ndoa ifanyike hivi, wewe unaanza kufanya kitanda chako kinyume na hicho. Mungu anasema nakuacha, nitakutupa, na napokutupa Kristo unaenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia hapa.